Hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Amina sana, umetisha. Hakika moyo wangu hauwezi kusifu kweli, ila sifa Bwana atazikubali. Kwa nini sifa Mungu azikubali?
Nadhani Daudi, nadhani mtumishi wa Mungu Dr. Ipiana alikopi maneno haya kwa Daudi. Unajua wakati mwingine Daudi alikuwa, nadhani tuliokwisha kuongelea kipindi cha nyuma kwamba Daudi kuna wakati alikuwa anazingua, lakini Daudi kila akikumbuka fadhili za Mungu anarudi mbele za Mungu na kumwambia maneno ya shukrani, maneno ya kumtukuza Mungu, kama haya maneno kwamba alimwambia Mungu, moyo wangu hauwezi chochote, kinywa changu sometimes hakiwezi kuimba kwa ala nzuri za mziki na nini, lakini kile kilichoko ndani yangu Mungu naomba ukipokee. Ndiyo maana Daudi akawa anapata rehema mbele za Mungu. Nadhani hivyo ndivyo inatakiwa tuishi.
Asante kwa hilo. Sasa leo tunataka tupite kwenye kila kipengele cha nyimbo, tupite na ujumbe wake. Una nyimbo gani ambayo ya mtumishi au ya kwako, ipi ambayo unaona ujumbe tutapita nao hivi sasa?
Kuna wimbo mwingine huu hapa umeimbwa na kakaangu Paul Clement Mwakanyamale. Naipenda sana hii nyimbo, anasema gharama aliyoingia Mungu kwa kutupata sisi ni kubwa, alimtoa Yesu mwanae, si mwanae tu bali wa pekee. Afu akasema tena gharama aliyoingia Yesu kwa kutupata sisi ni kubwa, alimtii Mungu Babae, si baba yetu bali wa pekee. Kwa hiyo neema ambayo Mungu alitupa hatukustahili, by the way, ni neema tu ambayo Yesu mwenyewe alilipaga gharama. Kwa hata hivi tunavyozungumza na watu, tunawashauri, tunawatia moyo, ni kwa neema tu, hakuna kitu kingine. Naam.
Basi mimi ni kushukuru kwa sababu huu ndo mwanzo 2025. Yapo mengi ambayo tutayafanya. Mtazamaji ambaye unatufuatilia, usikose wakati mwingine Jumapili ijayo tutakuja na kitu kingine kizito, tujipange. Na wewe ambaye unatufuatilia kupitia TikTok, Facebook pamoja na kule YouTube, basi endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Comment yako ndio ambayo itatujenga sisi tufike mbali zaidi. Asante, tukutane wakati ujao.